Habari za salama kabisa.
Safi, hali zaidi. Bwana, nashukuru sana kukutana hapa.
Eh,
Maana nafikiri nilikuletea taarifa zangu zile, unaona, na ukaniambia mkono mtupu wa ulambwi, nikakufanyia maarifa, nimekuletea.
ndio.
Lakini sasa kuna muda wa wiki 2 naona kimya, inakuwaje sasa mwenyekiti?
Aha, wewe kijana mbona una matatizo?
Na matatizo?
Sana. Kwa sababu wewe nilishakwambia bahati mbaya ule mkaa umekamatwa nao, hauna kibali nao. Na mimi bahati mbaya nilienda na kwa mtendaji au kwa yule askari, nilimwelekeza, lakini uwezekano wa wewe kupata ule mkaa haupo, na kwa kuwa tayari ushafanya chochote kitu, basi tena wewe ile jambo uliache tu.
Nisikilize mwenyekiti, mimi ninachokwambia, mimi nishachoka, ushaona?
Sasa
Kama kuvunjana heshima leo ndo tutavunjana heshima hapa.
haiwezekani. Usiwe na tatizo kabisa, jambo lako litaisha, usiwe na haraka. Na usiwe na panic.
Hayo ndio maneno ya kila siku. Mimi ninachokwambia mwenyekiti, nisikilize vizuri.
Ehe. Wewe unasemaje?
Mimi sikubaliane na maelezo yako.
Ehe.
Sio unasemaje, unataka kunitisha?
Hapana. Mimi kama serikali na wewe kama unatambua wazi kwamba wewe umefanya mambo yale kinyume cha sheria, hauna kibali na ule mkaa.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya mkaa umekamatwa nao. Na kama umekamatwa nao, acha serikali ifanye jambo lake, na mimi bahati umeleta kama mwenyekiti nalifanyia kazi.
Huo ni usumbufu. Mimi nakwambia kama mimi ninachokwambia wewe unatafuta jambo, tutamalizana nilikwambia.
Hapana, sio sumbufu wewe. Hapana, hapana, hapana. Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani, yaani unafanya hivi? Hivyo ndio ilivyokuwa ndugu yangu.
Bana, pole sana.
Mimi ndugu yangu nimeshang'oa. Unaona, nimeshang'oa. Nimeshang'oa. Na hata hivyo hapa ndo nimekuja tu kibanda na shemeji yako hapa amesafiri. Yupo huko. Unaona?
Kwao.
Kwa huko mbali na muda kidogo anachelewa sana kurudi. Kwa hiyo ndo niliambulia kupata pata hapa na shemeji yako hapa. Na kuna kibanda kingine kipo hapo mbele hapo. Na imani sasa kutokana na operation yetu huu, kwa sababu kutokana na msimamo wa kiserikali sasa hivi kuna upelelezi wa hali ya juu sana.
Ndio.
Yaani ukifanya uzembe hivi dakika 0 tu mtu umekamatwa. Kwa hiyo mimi hapa nitakuwa naishi tu mimi mwenyewe, unaona, na wewe utakuwa unaishi kule kwenye nyumba, kwa sababu tukikaa karibu hivi kwa haraka haraka, na kwa sababu hatua hii sio mbali sana kwenda kijiji jirani ambacho wewe umetokea.
Ni kweli.
Unaona watu wanatembea tembea muda wote, unaweza kuta wanakuona tayari ukaanza na kusakama. Unaona? Ila mizali sisi si ibaki kwetu sisi wawili tu, baina yangu mimi na wewe na mikakati yetu tuwe tunaifanya sambamba. Unaona? Lakini kweli yaani hawa ndio inabidi tusiwaache. Yaani mtu akijichanganya tu imo ile kwake basi.
Hilo nayo maana kumbuka mijini yetu sana, inatakiwa tuwe makini sana.
Ndio.
Na tuwe wachunguzaji vya kutosha.
Sawa sawa. Sasa ina shida hapa, tusipoteze muda, acha twende nikakuoneshe kule sehemu husika ili uwe katika mji wako.
Sawa.
Unaelewa?
Haina shida.
Kwa sasa.
Hivi kijana.
Nini shida?
Mtendaji, sasa mimi natoka porini kukata miti. Sasa nilipoenda wakati narudi, kuna sehemu hivi kuna shimo hivi. Kuangalia mle ndani kuna maiti.
Maiti?
Ndio.
Huyo mtu unamfahamu?
Ndio. Mwenyekiti.
Mwenyekiti huyu huyu?
Ndio.
Amefariki yule. Je, unaweza kunipeleka?
Ndio, naweza kukupeleka.
Unaweza kunipeleka? Basi nashukuru sana.
Waiteni hapa kulingana na hali halisi jinsi ilivyokuwa. Naamini miongoni mwenu hakuna mtu asiyejua, sawa? Kwa kulingana na mauaji jinsi yanavyoendelea, nafahamu juzi tumemzika tena mwenyekiti hapa. Kwa hiyo sasa hivi kwenye kata yetu matatizo yamezidi. Kwa cha msingi kama nilivyoelekeza mwanzo, natakiwa muwe makini. Na sasa hivi nitakuwa tuwe serious zaidi. Bwana, kama nilivyompigia simu mtu wako akulete kwa sababu ya taratibu za msingi. Sawa. Unajua hatuelewi huyu anayefanya mauaji ni mtu aina gani na yuko katika mazingira gani. Kwa hiyo nimekuita ili ushirikiane na hawa jamaa hawa, kwa sababu hawa nawaamini sana, hawa jamaa wako vizuri na wanafahamu kila chochoro katika kijiji hiki. Unaelewa vizuri? Na naamini kabisa hawa hawezi kushindwa. Nimeonelea nikuite na ili kuongeza nguvu zaidi. Sawa. Kwa hiyo kwanza nimekuja kukutambulisheni kwamba sasa hivi tuna mgeni mwingine ambaye mtakuwa naye pamoja. Sawa. Huyu ni askari kutoka kituo cha kati hapa. Kwa hiyo mtashirikiana naye kama tulivyopanga. Ni vile vile sasa hivi sitaki tena masiara, sitaki masiara, sitaki michezo, kwa sababu mpaka sasa hivi kata yangu ishachafuka mno.
Mimi naenda kuahidi mheshimiwa kwamba tutakula sahani moja na mhalifu.
Ndio.
Tutakula sahani moja wale tutahakikisha tunamkamata mkononi.
Sawa. Cha msingi akipatikana mtuhumiwa, hakikisheni mnamfikisha. Sawa.
Sawa sawa.
Ila hili tatizo mpaka sasa hivi nishachoka. Yaani sasa hivi mtaa hadi mtaa, nyumba hadi nyumba. Hapa siku hizo tatu muhakikishe mtuhumiwa anafanyaje? Anapatikana. Kumbuka bwana Mutu, tumekuagiza kutoka kituo cha kati ushirikiane na wenyeji wako hao kuhakikisha hili zoezi linakamilika. Hawa wanafahamu kona by kona. Sawa? Yaani kila chochoro ya kwenye kata yangu wanajua vizuri. Sawa? Kwa hiyo naomba ushirikiane nao kwa karibu ili kuhakikisha zoezi linakamilika. Sawa?
Sawa mkuu. Nitahakikisha wahalifu wanatiwa mikononi mwa sheria.
Basi nashukuru sana. Basi hamna tabu. Inabidi sasa muendelee na majukumu yenu haraka sana kuhakikisha majukumu yanaenda vizuri. Sawa?
Sawa.
Haya. Basi nashukuru sana. Basi mnaweza kwenda.
Eti nikuulize. Kwa hiyo kutokana na mauaji haya yanayofanyika fanyika kwenye kijiji chetu, mtendaji anawajibika ipasavyo au na yeye anashiriki?
Ah. Sasa shiriki sababu gani? Yeye mtendaji, ni askari kwenye kijiji. Mimi ndo naelewa hivyo. Maana ya utendaji. Na swala ambalo wewe uliniuliza la swala la kuwajibika, mimi naona anawajibika.
Ndio mtendaji.
Anawajibika sababu anafuatilia. Na imani ipo siku hawa wauaji watatiwa mbaroni.
Imani yako inakupa hivyo.
Imani hiyo mimi inanipa hivyo. Wewe umeniuliza bana, mtendaji anawajibika, nimekwambia anawajibika.
Mbona mimi namuona kama yupo yupo tu yule mtu.
Ipo ipo kivipi?
Sasa mbona anaendelea tu haya mauaji?
Wauaji wanatumia siri. Na haya mauaji ukija kuangalia hayafanyiki hapa tu. Kibiti mpaka Dar es Salaam. Hoja sikia?
Sikia.
Sasa sio kurupukurupu tunaweza kuwakamata kwa haraka haraka.
Ah.
Iko hivyo.
Hapo nimekuelewa. Sasa nitakukimbia kidogo. Endelea na mifedha hii.
Mimi niko hapa natengeneza fedha.
Fedha lakini haichelewi kunitoa mtu mchozi.
Kwa sababu gani?
Ah, hiyo ina mtihani hiyo.
Bwana wewe usinitishe bwana hapa.
Vitu vina mtihani mkubwa.
Mimi nimegungia hivi.
Hivyo.
Mpaka navuna hivi toka nianze kulima nagungia. Sasa ninakosaje?
Mtendaji, sisi tumetikia wito.
Ndio, ndio.
Lakini tuja kushangaa kweli leo ni siku ya weekend.
Ni kawaida kwa sababu viongozi wa sasa hivi tunatengeneza, yani inatakiwa tuwe viongozi rafiki na wananchi wetu. Na katika kijiji hiki nimewachagua kwa kazi hii, naamini upande wenu itakuwa ni kazi nyepesi sana. Tukiifanya kwa uthabiti kabisa, basi naamini hii kazi tutafanikiwa 100%. Kwa sababu mnatakiwa mjue kitu kimoja. Kwenye kijiji chetu sasa hivi kuna tatizo kwenye kata yangu.
Sawa. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwa pamoja. Sawa, ili kuweza kulifanikisha hili swala. Kuweza kuwatambua watu wanaoleta matatizo kama haya. Kwa sababu swala la mauaji sio swala la kawaida. Na kata yangu ishaanza kuchafuka. Sasa lazima tushirikiane, ndio maana nimewaita kwa njia ya simu na nimewaita nyumbani kwangu. Sawa. Tulifanye hili swala na naamini kabisa mafunzo mliyopata ili kwenu ni jambo jepesi kabisa. Ila kutakapokuwa na tatizo basi nitakuja na mtendaji
Sisi hatuna matatizo yoyote. Tutaipatia swala kwenye hali na mali, tutahakikisha hili swala linaisha katika kijiji chetu, na wananchi wetu tutahakikisha wanaishi salama salimini.
Basi mimi niseme nashukuru sana, ila utendaji wenu wa kazi ndio utakaonifanya mimi niwe na imani zaidi kupitia nyinyi, kwa sababu naamini kabisa watu wanaotoa matatizo hamwezi kukosa kuwajua, na kupitia nyinyi naamini hili zoezi litakuwa ni rahisi sana upande wenu.
Yaani msio na shaka, kama tulivyokula kiapo si kwamba tunaapa tutailinda, tutakilinda kijiji hiki katika hali na mali. Basi nahakikisha kwamba tunakula kiapo leo kwamba tutamtafuta huyu mtu ambao anafanya mauaji katika kijiji hiki katika hali na mali mpaka apatikane, na akipatikana nadhani hata mimi cheo kitakuwa kimeshaongezeka.
Ndio. Safi kabisa. Ndio. Yaani kwanza msiwe na wasiwasi kabisa, na ndio maana nimesema kwamba mafungu yenu yameongezeka, kwa sababu mimi ndio mtendaji hapa. Sawa. Kwa hiyo siwezi kuona vijana wanaenda sagala bagala. Nadhani niseme tu inatosha.
Basi haina shaka mheshimiwa. Mungu akipenda.
Basi hamna tabu. Basi karibuni sana. Muda wote karibuni. Muwe huru kabisa.
Haya. Haya.
Sawa? Basi hamna shida.
Baba mdogo. Habari yako baba mdogo?
Jambo.
Marhaba. Hivi mimi naitwa Musa, sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Pasco.
Wewe ni mwenyeji katika kijiji hiki?
Si mwenyeji. Ila mimi natokea kijiji cha hapo cha pili hapo. Kwa zinatokeaga tokeaga mauaji sana.
Ah, huyu muuaji wewe unamfahamu?
Muuaji namfahamu kwa sababu ni mtu wa kuonekana onekana sana, ila kwa sasa hivi kaondoka na kipindi kirefu sana kaondoka, yani hajaonekana sijui tena.
Sasa mimi ningependa tuwe na ushirikiano mimi na wewe. Huyu mtu tunamtafuta.
Ushirikiano? Ushirikiano gani?
Wala usio na wasiwasi. Tena endapo tutafanikisha hili jambo, tutakupatia zawadi nzuri sana, wewe mwenyewe utafurahi. Huyu mtu tunamtafuta. Sasa ningependa tuwe na mawasiliano na wewe ili kusudi kwamba endapo kama utamuona basi tupatie taarifa. Na simu
Simu wewe.
na basi nikupatie hizi namba, utakapomuona popote pale unipigie simu.
Poa. Nenda zangu hizi.
Asante bwana.
Sasa shoga yangu.
Safi, sijui za kwenu shoga yangu.
Safi za kwetu.
Safi, anasemaje mtoto?
Ah, jambo jina lake Radbili. Huyo anaitwa nani?
Huyu jina lake Shani.
Wapita picha shoga yangu. Ah, sasa mzangu mnao nzuri.
Wewe umenoga, umempata mtoto wa kiume.
Atamua hata mwanao au muoi kwa kimkwe.
Ndio hivyo shoga yangu, lakini nikwambie tu maneno
Eh, nipashe.
shoga yangu, yani mauaji, yani hayo mauaji hata siwezi kusema shoga yangu.
Nipe ubuyu.
Yani watu wanakufa mpaka juzi wamemuua mwenyekiti.
Eh? Kweli?
Ndio shoga yangu.
Umetoka lini tena? Zamani.
Lakini mtendaji yani yupo serious na kazi.
Yaani yupo meke meke na kazi, lakini huyo mtu atashikwa.
Kwa maana yake.
Yaani huyo mtu hajajulikana, lakini atakuja kushikwa tu. Sababu yani hadi askari wameongezeka kituoni.
Lakini mtendaji kajitahidi mtendaji wetu.
Kajitahidi mtendaji. Sema tu kijijini petu hapa pamekuja kuharibika, mauaji yanazidi. Muda wote leo amekufa huyu, kesho huyu.
Huyu matatizo kama matatizo.
Matatizo yanaongezeka kila siku.
Sasa na kuna wewe tunakimbilia wapi?
Ndio kwa kukimbilia na hii vita wenyewe kwa wenyewe.
Kesho wangu mimi nakuaga na
Shoga yangu karibu.
nakimbilia kliniki wangu tarehe yake leo. Haya.
Ndio hivyo, mimi nipo hapa, ndio nipo tu na matatizo kama hivyo tunasikiliza, sijui ataishia wapi hata sielewi.
Ndio kazi ya Mungu shoga.
Basi ndio hivyo.
Twende tufege tu eti.